Kutana nazo, unafikiri ilikuwa competition ya namna gani mpaka kupata matokeo hasa mlivyoanza NBC Premier League na Kagera?
Ligi ni ngumu, hakuna mechi rahisi, kila timu inakuwa imejipange. Kwa hiyo haijalishi unapocheza na mtu unacheza vipi. Kuna mechi nyingine na alama tatu tu lakini haitaki kitu kingine. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu tumeitimiza yote mpaka sasa.
Kocha Miguel Gamondi ni tofauti gani na makocha ambao umewahi pitia?
Kila kocha anakuwa na mbinu zake, kila kocha na maelekezo yake. Kwa hiyo utafuata maelekezo zaidi ya yule kocha ambaye
Lakini kwa wadau ambao wamekusaidia mpaka umefika hapa, iwe ni kocha ama ni mchezaji yote mwenye mchango mkubwa katika maisha yako ya soka
wazazi wangu.
Wazazi wako walikuwa wanakuruhusu kucheza mpira au kukataa? Na duniani katika mabeki wa kushoto ambao wewe unawakubali zaidi ni
Marcelo.
Marcelo. Mwingine?
Albert Carlos.
Roberto Carlos. Yeah. Labda ukiwa katika mapumziko huwa unapenda kufanya nini hasa kama kipindi hiki ambapo wachezaji wapo timu ya taifa au hujaenda timu ya taifa, unapenda kufanya nini?
Napenda kukaa na familia.
Familia yako una mke na watoto?
Nina mke na mtoto.
Una mke na mtoto. Hongera sana.
Bwana Kibabage, kiwango chako inaonekana kinaendelea kuwa bora kadri siku inavyozidi kwenda, lakini nafasi yako ni finyu sana kwenye kikosi cha Yanga, lakini unazidi kuwa bora. Je, muda ambao unakuwa nje labda kuna kitu gani, yani tuseme ni kitu gani ambacho kinafanya uendelee kuwa bora hivyo kila siku japokuwa nafasi yako ni finyu na kikosi?
Mchezaji swala la kupata nafasi na kutopata nafasi ni haiwezi kumfanya kwamba ikamtoa ikamwausha akili. Kikubwa una focus na kile kitu ambacho umejiwekea kwenye malengo kwenye ligi, nini unataka ukifanye. Kwa hiyo unakuta sometimes hupati nafasi ya kucheza. Kwa hiyo kama wewe una maintain vipi siku kuja kupewa nafasi utaonyesha tofauti na wale wachezaji. Kwa hiyo na imani mimi nachukulia normal tu, sababu kikubwa Yanga ipate matokeo, anayecheza yoyote asaidie timu ipate ushindi, na mimi niendelee kufanya mazoezi yangu binafsi na kufocus katika malengo yangu.
Kibabage, umewahi kucheza Jadida kama sikosei. Hebu tupe uzoefu kidogo wakati ukiwa Morocco wa ligi ya kule na hapa ulivyosafiri.
Uzoefu wa nini? Kwa kipindi kile ligi yao naweza nikasema ilikuwa bora sana, kwa sababu na imani hata sasa hivi pia umetuzidi, sababu mpira wao ni wa spidi, yani quality yao ni kubwa kidogo, ni vilabu vyao, ukiachana na vilabu vyao vikubwa vile viwili, hata kuja kwenye vilabu vyao vidogo hivi pia wana quality kubwa.
Watu wengi wanapambana sana kupata nafasi za kwenda nje. Wewe ilikuwaje mpaka kupata nafasi ya kwenda nje?
Nafasi huwa inakuja tu kwa sababu unakuwa hujui kesho yako imeandikiwa nini. Kwa hiyo inatokea tu bana, umepata opportunity sehemu fulani hivyo.
Kibabage, wengi wanashindwa kudumu wanapoenda nje, wanashindwa kupambana waendelee kule. Baadhi ya wachezaji wa Kitanzania, unafikiri kwa nini wanashindwa kudumu?
Inawezekana usikuta huenda akawa ameenda sehemu sio sahihi kwa muda huo. Mpaka umeona mtu amerudi, basi hiyo sio sehemu sahihi kwa muda huo kwake. Ingekuwa sehemu sahihi angebaki.
Kwa maoni yako una
Kibabage, wakati anazungumzia maoni, Kibabage, wakati uko Al Jadid ndo kipindi ambacho Msuva pia alikuwepo kule. Hebu niambie kilicho kufanya mpaka ukaondoka. Wengine wanasema kwamba kuwepo kwako kule Msuva alikuwa na mchango wake wewe kuwepo kule. Hebu tupe kidogo, Watanzania nataka kufahamu angalau tuambie jinsi ulivyofika, Msuva alikuchangia namna gani kufika hapo na mambo mengine.
Msuva alinikaribisha kama kaka, kama Mtanzania mwenzangu, aliishi naye vizuri kwa kila aina ya moment, alijaribu kushare na mimi kama mdogo wake wa damu. Kwa hiyo namshukuru kwa kila kitu.
Vipi lakini kutokana na mazingira ambayo alikutana nao Msuva, wewe ulikutana nao kwa staili gani? Maanake Msuva kila mmoja anajua kwamba alipata changamoto na timu yake na vitu kama hivyo. Wewe wakati uko pale, nini ambacho kiliweza kutokea pengine watu wafahamu?
Hayo mambo naweza nikasema ni private kidogo. Tuache tu kama yalivyo.
Kibabage tulikuwa tunamtarajia pengine angeenda hata Ulaya kucheza Ulaya kwa sababu alikuwa na kijana anakuwa anaenda huko. Nini kilikukwamisha mpaka ukarudi Tanzania? Ni kitu gani ambacho mtu mwingine ajifunze kutoka kwako?
Hakuna kilichonikwamisha kwa sababu bado nacheza mpira, bado nipo katika upambanaji. Kwa hiyo kwa wakati huo haukuwa muda sahihi wa kuwa Ulaya. Kama muda wa kuwa Ulaya utakapofika nitakuwa Ulaya.
Kibabage, ukiangalia Serengeti Boy yako ile ya vijana mliokuwepo ni wachache sana ambao mpaka sasa hivi maintain kwenye kiwango chenu.
umeona makundi.
Una kipi cha kuambia vijana ambao wanachipukia sasa hivi kuja kucheza boli sasa hivi ili wawe kwenye kiwango ambacho wewe unacho mpaka sasa hivi?
Wapambanie tu ndoto zao na wajitume na nidhamu, hivyo ndio vitu vya msingi zaidi.
Asante.
Ligi yetu imekuwa ni moja ya ligi ambayo sasa hivi inatajwa sana Afrika, na hivi tumeona makundi yametoka na timu zetu zipo kwenye poti za mwanzo kabisa, kwamba zinapata nafasi kubwa kwenye ushiriki wa mashindano ya Afrika. Ukiwa kama mchezaji, unaitazamaje ukuaji wa ligi yetu, lakini pia na nafasi ya timu zetu kwenye mashindano makubwa?
Ligi yetu kwa kweli imekuwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu hata ukiangalia zamani tulikuwa tunapeleka timu mbili tu, moja huku nyingine huku. Ila ukiangalia sasa hivi mara nyingi tunapeleka timu nne, mbili juu mbili chini. Kwa hiyo mpaka sasa na imani tupo katika level kubwa kidogo Tanzania.
Kumekuwa na ushindani mkubwa wa namba kwa wachezaji wazawa na wa kigeni, lakini tunashuhudia wachezaji wa Tanzania wanapenya kwenye sehemu ya ubora hata timu za nje kuwataja kwamba zinawahitaji. Hii kwenu kama wazawa mnaitazamaje na inawapa changamoto kiasi gani?
Yaani swala la mpira ni swala la nafasi na swala la mchezo wa wazi. Kwa hiyo na kila mtu ana malengo yake kwenye akilini mwake. Unakuta mtu mwingine malengo yake kucheza ligi kuu tu kamaliza. Mwingine malengo yake kucheza Simba na Yanga tu. Mwingine malengo yake kucheza timu fulani tu kamaliza. Kwa hiyo kila mtu ataishi kutokana na malengo yake.
Malengo ya Kibabage pamoja na kwenda kucheza nje amerudi tena Young Africans, kuanzia sasa ni malengo gani?
Malengo yangu ni private, mimi na nafsi yangu.
Pengine utamani kurudi tena nje?
Ni mimi private na nafsi yangu.
Umecheza michezo mingi sana ligi Tanzania labda na ya kimataifa. Mchezo upi ulikuwa mchezo wako bora ambao mpaka kesho unakumbuka kwamba ndio mchezo wako bora zaidi uliocheza?
Dhidi ya Medeama Ghana.
Kwa nini?
Si nimeulizwa kwa mchezo upi ambao bora kwangu niliouona.
Unaweza ukatuambia kidogo kitu ambacho kinakufanya ukumbuke.
Ya
Walinikatalia goli langu la wazi.
Kibabage, umezungumzia Medeama na ndo mechi ambayo nakumbuka ulifunga goli ambalo sisi watazamaji tuliona ni halali lakini ilikataliwa. Hebu nipe feeling ya mchezaji ambapo anakosa goli, anapata goli lakini mwisho wa siku anaambiwa sio goli. Kwako, hebu tuambie kidogo.
Of course nilijisikia vibaya kwa sababu ilikuwa goli, kama ningefunga lingekuwa goli muhimu zaidi kwenye klabu yangu. Ilikuwa tunashinda ile mechi 2-1 hapo katika makundi, tulikuwa tunakaa sehemu nzuri. Kwa hiyo badala ya kuona limekataliwa afu baadaye narudi kuangalia marudio, nikaona kweli hawa jamaa wamekatalia goli la wazi.
Labda katika wachezaji ambao umecheza nao, najua wewe unacheza beki ya kushoto, labda beki wa kati ambaye unaendaga naye sana, yani combination yenu imekuwa ni nzuri kutoka Singida mpaka Yanga kule Jadida. Mchezaji gani ambaye combination yenu ulikuwa unaona ni nzuri, unapenda kucheza naye?
Yaani vipi?
Mchezaji ambaye combination yako wewe na yeye unaona ni nzuri. Kwa mfano wewe unacheza beki ya kushoto, yeye anacheza beki ya kati, au wewe beki ya kushoto, yeye beki ya kulia. Katika ambao umecheza nao au ambao unacheza nao sasa hivi, yupi ni best?
Dickson Job.
Dickson Job.
Kibabage, mchezo ujao dhidi ya Simba SC ligi kuu, maandalizi yenu kiujumla na matarajio yenu?
Tumejiandaa poa na tuna imani mchezo utakuwa mzuri zaidi. Kwa hiyo tusubiri